Unaonekana kabisa hauko serious ndugu yangu. Tunajenga vituo vya afya miezi 4 vinaanza na vinaisha. Wewe umepewa mwaka mmoja. Umeshazembea miezi yako mitatu ya kuzembea makusudi. Alafu uje tuambie baadaye muda haukutosha. Hilo ujiandae.
Hapana tu.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amechukizwa na maendeleo ya baadhi ya miradi, na hii ni baada ya kubaini kuchelewa kwa kuanza mradi wa kituo cha afya cha Ihumwa kilichopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma ambacho kinajengwa na mkandarasi mzawa. Aidha, Mheshimiwa Senyamule amemtaka mkandarasi huyo kuchukua hatua haraka iwezekanavyo pamoja na kuomba maendeleo ya mradi huo mpaka kukamilika, na kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana nia njema na wananchi wake. Amesema hayo katika mwendelezo wa ziara zake katika jiji la Dodoma ya kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali katika jiji hili. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Wameanza bila kuwa na ile fedha ya malipo. Yeye anakwamaje?
Najua ndio maana tunasema kuna mafundi wa kuomba ukandarasi na ufundi wa force account. Hata kama ni wa force account uje huko wa kandarasi.
Ah, si ni wakandarasi.
Maana ulishinda kuanza msingi kweli.
No?
Ulishinda hata kuanza msingi.
Tulianza by the way, tulikuwa tunasafisha eneo.
Yaani uwe serious.
Sawa.
Kwa lugha rahisi uwe serious. Yaani katika watu waliokagua hauko serious. Na hii dalili huwa ikionekana hivi mwanzo, jua hapa tayari tuna tatizo. Utakuja kutusumbua. Na sisi haya majengo yote tunayajenga.
Hapana kwa tuna.
Hamuanzi nyie. Taratibu tu huu umetumika ni wa kutoa wakandarasi. Majengo sisi tunaweza kwa miezi hii 4 kama serikali. Si unajua? Tunajenga vituo vya afya miezi 4 vinaanza na vinaisha. Wewe umepewa mwaka mmoja. Umeshazembea miezi yako mitatu ya kuzembea makusudi. Alafu uje tuambie baadaye muda haukutosha. Hilo ujiandae.
Hapana, tunajitahidi tuendane na muda.
Ujiandae na uwe serious na kazi.
Sawa. Sawa sawa.
Sisi hatutakuwa tayari tena kwa hela nyingi hiyo unayopewa, alafu umepewa kazi lakini uje utukwamishe. Hapa mwaka huu tuna mambo yetu hapa na mheshimiwa diwani. Tumeshaambia mwaka huu vitu hivi vitakuwa vimeisha, alafu uje kuwa sababu.
Sawa.
Kwa hiyo uwe serious kabisa, hapa unaonekana kabisa hauko serious ndugu yangu. Hii bahati uliyopata kupata kazi ionyeshe kuwa ulipata mtu sahihi, ukupata kwa bahati mbaya.
Sawa sawa.
Tuone mabadiliko hapa. Na sasa bwana TBA itabidi utoe taarifa, si TANROADS wewe unatupa taarifa sisi kila wiki. Sisi tuna taarifa za miradi tunapata kila wiki, kila mradi unaendeleaje. Sasa kwa hii hali natamani nifanye hivi ili tuone kama kuna wiki amesimama hajafanya kazi, sote tunajua kuna mtu anataka kutukwamisha. Huko huko vijana wana wengi wanatafuta ajira. Miradi mingine imeisha, walete waje kwako hapa.
Ndio nimefanya nani organization wanakuja.
Fanya sasa unakuja lini? Na leo ni Jumanne, wewe ulitegemea uanze lini? Kazi yako umepata tangu mwezi wa Novemba. 12 umepita, wa kwanza umepita, wa pili umepita, leo ndio una mobilize. Yaani ututendee haki, maana watu wakisema wamepata wakandarasi wazawa, basi tuone kweli mnachukua, mnawajibika.
Sawa.
Hii hela inatafutwa kwa kazi ngumu, naona Mheshimiwa Rais anatafuta hela kwa juhudi. Sasa huenda unafikiri waliokupa kazi ndio labda waliotoa hela. Hii hela inatoka kwa Mheshimiwa Rais, ana malengo na Watanzania.
Sawa sawa. Sawa.
Mheshimiwa Diwani, au kuna mtu mwingine ana cha kusema hapa jamani?
Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kama unavyosema Mkuu wa Mkoa, huyu bwana kwa kweli kamechelewa mno, na katika maeneo ambayo hayakuwa na shida yoyote kwa maana ya site, ili eneo letu sisi alikuwa na tatizo lolote, sababu ni eneo ambalo lilikuwa halihitaji fidia wala jambo lolote. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuja kujionea mradi na msisitizo huo, lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa miradi Ihumwa, sisi tumepata miradi mingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika miradi hii ambayo inasimamiwa na wenzetu wa TANROADS Ihumwa tuna miradi mitatu. Huko mradi mwingine wa kisima cha maji ambao unachimbwa eneo la Ilolo. Kisima kimeshachimbwa, kwa nayo mkandarasi anasubiri kuendelea kumalizia hatua zilizobaki. Kwa hiyo nikushukuru sana. Salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba watu wa Ihumwa tunashukuru. Sisi tunaona tumependelewa temu hii ya awamu ya sita. Kwa kweli wanaihumwa wanashangaa, hawakutarajia kuyaona yanayofanyika. Tuna miradi mingi kama walivyojionezea shule, lakini kuna shule nyingine tena inajengwa tofauti na ile ambayo kwa kutumia mapato ya ndani na inaendelea vizuri.
Lakini hivi karibuni pia tulikarabatiwa zahanati yetu pale. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na sisi tunajikongoja kwenye kituo cha polisi kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda vizuri na mradi huo nao unaenda vizuri. Kwa yote kwa yote tunajua tunahudumia wananchi, na kwa kweli Ihumwa tunashukuru mno mno, serikali ya awamu ya sita imetutendea vyema. Mimi ya kwangu ni hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jina langu naitwa Edward Magawa.